Rasmi, viongozi wote wa meza kuu na viongozi wenzangu ambao tuko kwenye ukumbi huu, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba na mimi nianze kwa kuungana waliotangulia kumshukuru Mungu kwa sababu tukio hili si dogo, ni kubwa, na maadamu ametuwezesha kuja kuliona, kushiriki, hatuna budi kusema asante. Nimewekwa wa kwanza kwa maana ya duru ya mwisho kwa ajili ya kushukuru. Nilikuwa nawatania viongozi wangu pale, nikasema hambo jamani, mmenionea kidogo. Kwa hiyo kabla ya kushukuru naomba niseme mawili matatu. Jambo la kwanza, kama walivyotangulia baadhi yetu kusema, hakuna lisilowezekana, alimradi sisi tuliopo na waliopo nje ya ukumbi tudhamirie kwa dhati kutekeleza yale ambayo tumekubaliana yatekelezwe. Hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo naombeni sana. Nimewasikiza viongozi wangu katika hili, lazima tushikamane sana. Lazima tuwe na mshikamano mkubwa ili kuweza kuyafanya haya yote, kati ya chama tawala na serikali, kati ya wananchi na serikali na chama. Lakini vyama vingine vile vile vina nafasi kubwa katika kusukuma haya mawazo kwa mkoa wetu wa Dodoma. Na nataka niwaambie, iko tofauti kubwa sana kati ya mkoa wa Dodoma na mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam, hicho anachokiita jiji ndio mkoa wenyewe pale. Walichofanya kizuri, wakaweka manispaa pale mbili tatu nini nini, lakini eneo lao ni dogo sana. Wamekuwa kwa sababu bandari iko karibu, wamekuwa kwa sababu viwanda vilijengwa sana. Kwa hiyo na mimi naamini kwa malengo niliyoyaona hapa, tukijipanga vizuri, tuna kila sababu ya kufanya vizuri zaidi kuliko hata maeneo mengine. Ila niombe tu mgeni wetu, unajua mimi nikikaa Dodoma hapa nasema haiwezekani Dodoma tushindwe, haiwezekani. Rais yuko hapa, serikali yote tuko hapa, lichama liko hapa, alafu tutaiacha Dodoma kweli iwe inateketea? Haiwezekani. Kwa hiyo kitakachohitajika ni msukumo kutoka kwetu sisi kwenda kwenye ngazi hizo mbalimbali kwa ajili ya peleka taarifa na maombi kwenye maeneo fulani fulani, ambao lazima tukubali ukuaji wa mji wa Dodoma unakuwa kwa kasi mno. Leo unazungumza watu 700,000 karibu na 70. Ukirudi miaka 10 iliyopita sijui tulikuwa laki ngapi, sikumbuki, ilikuwa ndogo sana. Lakini ndani ya kipindi kifupi tu hiki idadi imeongezeka sana. Sasa upande mmoja ni baraka, lakini upande mwingine mzigo. Kwa hiyo niwaombeni sana, na hasa ndugu zangu mlioko kwenye ngazi ya mitaa na vijiji, sijui kama na vitongoji mpo, tupelekeni ujumbe kwa jambo hili. Hakuna linalofanyika nje ya ndani ya mtaa. Hakuna kinachofanyika nje ya eneo la kijiji. Kwa hiyo ukimsikia mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wake wa mtaa, hawa ndio wanaoshika serikali. Tunaweza kuwa pengine hatujawanemesha sana, lakini ukweli utabaki ukweli. Mtendaji pale ulipo kwenye mtaa, wewe ndio mtendaji mkuu wa kila kitu kinachotokea kwenye eneo lako. Na wewe mtendaji wa kijiji, kila linalotokea katika eneo lako la kijiji, wewe ndio mtendaji mkuu pale. Kwa hiyo mimi nafikiri mtembee kifua mbele, tena mjivune hasa.
Kwamba sisi ndio tumebeba serikali. Tukiacha kutekeleza huku ngazi ya chini, tutaimba huku lakini kule chini hamna kitu, hakuna tutakako kwenda. Niseme jingine kidogo. Kilimo. Bahati nzuri nimepitia malengo mazuri sana, lakini panahitajika nguvu kubwa. Na mimi nataka nikuombe mkuu wa mkoa, tusipoangalia mtakuwa na Dodoma jiji lina magorofa, lina nini, lina nini. Ukitoka tu kilomita 20 30 unakumbana na hali ambayo sio ya kawaida. Sasa bahati nzuri mbunge ametahadharisha. Na mimi nataka niombe sana tena kwa msisitizo, tuwe na mpango mkakati mahususi kwa ajili ya ndugu zetu walioko vijijini ambao ndio wakulima, wafugaji, na sasa tumeingia hata kwenye maeneo mengine. Maeneo mengine wanatuma bwawa watu wa samaki, si haba. Lazima tuwe na kitu kabisa kina target kundi hili. Vinginevyo maendeleo haya mtakayokuwa mnayasema yatakuwa yanaelea juu, huku chini hayapo, na hili halikubaliki. Kwa hiyo naombeni sana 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 tufanye kila linalowezekana, na huo mpango mkakati mtakaoandaa wa kilimo, uvuvi na shughuli nyingine zote uwe ni shirikishi, watu wenyewe washiriki kikamilifu, ili tukishakubaliana basi hilo linabaki ndio lengo letu. Dodoma oye! Sasa tabu yenyewe ukiomba kushukuru alafu natoa hotuba ndefu na wewe, naomba niishie hapo, lakini iko siku tutapata nafasi tuyaseme na mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kazi yangu ilikuwa ni kushukuru. Kwanza nikushukuru wewe mwenyewe ambao umekuja kwa niaba ya ndugu yetu makamu wa rais, lakini kipekee nishukuru sana mkuu wetu wa mkoa, moja kwa kunikumbuka na mimi kunishirikisha. Maana ningetaka ningekaa tu ningeendelea na zuzu yangu kule, halafu baadaye nakuja kuona kwenye mitandao. Leo niko mwenyewe nimeona live kabisa. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa hili. Lakini kipekee kabisa nataka niwashukuru na kuwapongezeni sana. Ni vizuri kijitabu hiki mlichokitoa leo, kama inawezekana tukishushe kwa kila mtendaji wa kata wamepata, na kila mtendaji wa kijiji wamepata. Kama wamepata, hii ni silaha kwetu muhimu sana sana. Nadhani nimefanya jambo zuri. Kwa hiyo tutakuwa tunaulizana maswali, lakini kutokana sasa na kitu ambacho ni halisi tunacho mkononi. Na kwenu sasa wote, naomba tukitoka hapa wote twende tunasema Dodoma ndio nyumba tulimo leo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kila asubuhi tunaifagia, kila asubuhi tunahakikisha kuna hiki, kuna kama unavyotamani kijumba chako kiwe, tutamani Dodoma ndivyo iwe. Watendaji wa mitaa, mmesikia huko eh? Mmenisikia lakini? Maana mitaa mingine mimi napita pita hapo, yamejaa makopo ya kila aina, machupa yametupwa mle, mpaka unajiuliza hivi mtendaji hayupo eh? Kumbe yupo. Kwa hili nadhani ni letu, twende sasa tukaboreshe mazingira yetu ili yaweze kuwa mazuri na kutamaniwa na kila mmoja. Mwisho niwashukuru sana Comrade Ndugai, staff mwenzangu, lakini niwashukuru sana vile vile viongozi wote ambao wameshiriki katika mhadhara huu. Naamini wote tumenufaika sana. Tutatoka hapa sasa na nguvu mpya ambayo itatuwezesha kufanya vizuri zaidi. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu atubariki sote, na siku nyingine tukutane, lakini kupitia utekelezaji wa haya ambayo tumeyasikia leo. Asanteni sana.